Wa min sharafi salam, na miongoni mwa utukufu wa hii salamu, anna albadia bihi, hakika yule ambaye anayeanza kuitoa salamu, yanalu wilayata Allahi jalla wa ala, anapata upendo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anapata kupendwa na Allah na anapata ubora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umemwona ndugu yako Muislamu, wewe ukafanya haraka kumsalimia kabla ya yeye kukusalimia, basi wewe ndo unakuwa bora zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama fi hadithi Umama radhiyallahu anhu qala, kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Umama radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, inna aula nnasi billahi jalla wa ala, hakika yule mbora kwa watu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, man badaahum bisalami, ni yule ambaye atakuwa na sifa ya kuanza kumsalimia mwenzake. Lakini leo tunaona kama utumwa, sio? Kuna baadhi ya watu huwa tunajisikia sukari, tunajisikia tamu, tunajiona sisi ni bora kuliko watu wengine. Mtu anapokutana na wewe, tuelewana vizuri, anaminya kwanza. Yawezekana yeye ndio wa kwanza kukuona, anatakiwa akusalimie ili akufahamisha kwamba ndugu yangu niko hapa. Lakini maadamu wewe hujamuona, atafanya kila mbinu ili umuone, uanze kumsalimia wewe, kwa sababu yeye anajiona ni sukari, anajiona yeye ni bora. Kumbe mbora ni yule ambaye ataanza kumsalimia mwenzake, huyu ndo anakuwa mbora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi imepokewa na Abu Daud kwa nambari 5197. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 2011.